Kwanza Simba unapomtaja ama kumzungumzia, zinapokuja mechi za kimaamuzi ambazo zinaibeba hatima yake, usinene ukamala, weka akiba ya maneno. Zipo Simba nyingi ambazo ziliitwa mbovu, za wachovu, na ndo Simba ambazo zilifanya maajabu. Ipo Simba moja ambayo ilionekana ni kituko, ambayo ilipigwa 5-5 na ndio Simba ambayo iliongoza hilo kundi na kwenda kwenye hatua inayofuata. Nakumbuka alikuwa ni Ahli na Simba mwenyewe. Katika zile 5-5 alifungwa na Ahli na AS Vita, ila katika waliokwenda walikuwa ni Simba wenyewe na Ahli. Kwa nini nimeanza kwa kusema hivi? Ni kwamba Simba ana kumbukumbu nyingi sana ambazo kuna wakati kama atazirejea, yani akiwa serious, akiishi katika falsafa ya kuifikia hatima yake ya kimaamuzi, akirejea kwenye hizi kumbukumbu huenda zikambeba. Ndio Simba ambayo iliwashangaza watu nyakati tofauti tofauti. Ilishinda ugenini na ikaokota alama na ikarudi ikamtandika tena yule yule mgeni ikaokota alama. Kwa bahati nzuri Simba ndio mechi ya kwanza kwenye hili kundi anaenda kucheza na Esperance, ambaye Esperance Simba ana advantage ya kumfata kule nyumbani kwao. Ione Tunisia kuanzia national team, njoo Tunisia kwenye level ya club zao, njoo kwenye Esperance ambao wameonekana kuwa ni mabingwa na wajuzi wa masuala ya kisoka. Ni kama vile unamsema Ahli, ukimtoa Ahli unamweka Esperance kwenye michuano ya klabu bingwa, sio? Umuoni akiwa na makali na mbwembwe zile za Esperance, sio? Unanielewa? Unaliona taifa la Tunisia ni kama linashuka, lakini ni kama lina watu. Linapojaribu kujipapatua ni kama vile halina ambacho linaokota, sio? Unaelewa? Au kama ni kuokota inakuwa kwa shida sana. Kwa hiyo kumbe tafsiri yake tukijipima nao ubavu, tukijipapatua nao tunaweza tukapata chochote, kwa sababu linakuja swala la kitaifa hapa. Tunazo timu nne, si ndio? Na wakati Simba anaanzia away anakuja kumalizia nyumbani, ni inafanana kama ile ya Vipers kule kumalizia nyumbani, inafanana kama ile ya Club Africain, inafanana kama ile ya Sfaxien na si unanielewa?
Yeah.
Kwa Simba hii michezo kuna namna anajua sana kuicheza cheza, kama pale anahitaji aidha kufufua matumaini, aidha kuifikia hatima yake. Hii Tunisia bro ndio ile ambayo kwa sasa inamhitaji Nabi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa, sio unanielewa? Nabi huyu ambaye alikuja Tanzania akafundisha Yanga kwa mafanikio, sio kocha mbaya. Yafika kipindi sasa kwenye ile rada yao, wakitazama kwenye darubini yao, kwenye lenzi zao, yani hawaoni kocha mwingine wa national team isipokuwa ni Nabi ambaye kwa kawaida amekuwa kocha kwa mafanikio Tanzania hapa, si ndio? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba yes, Simba anaenda kucheza mchezo mgumu na Esperance de Tunis kwa sababu yeye hana kabisa alama. Esperance anakwenda na ana alama mbili. Of course Esperance anampigia hesabu Simba, akimkunguta akiwa nyumbani atafikisha alama 5. Matumaini yanazidi walau kwa kiasi. Simba anaona sehemu pekee ya kwa mshahari morali kwa mashabiki wake ni kumchapa Esperance. Nimekosa sana, at least labda niokote sare ili asitoke mchovu. Simba huyu ambaye kazoea kuishia tu ya robo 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 mpaka akaitwa mwaka robo, ndio Simba huyu sasa pengine anaona naweza nikaenda kuleta fedhea, yani hata hiyo robo nisione tena nikaishia makundi. Kwa hiyo kuna namna na anaitaka sana hii mechi. Of course kila mtu anaitaka hii mechi. Esperance anaitaka sana, Simba anaitaka sana, akiamini michezo ya ugenini mimi naicheza na naiweza, nikirudia rekodi zangu na kumbukumbu zangu zinanionyesha naweza kuyafanya haya, why ishindikane kwa Esperance? Mchezo mgumu ulipigwa Gine kule, Horoya alishinda moja, lakini alikuja nyumbani alipigwa 7 bro, si unanielewa?
Lakini Horoya daraja lake tofauti na Esperance.
Tukisema kwenye daraja tunaweza tukawa tumefufua hoja nyingine. Kwani Esperance hii ndio ile unaijua wewe?
Tofauti, lakini hii imeimarika zaidi kuliko Horoya, kuliko AS Vita, kuliko Vipers.
Hata ile Horoya ndo ilisema Simba atakufa nyingi, matokeo yake akala wiki yeye mwenyewe, sio? Ka Vipers yako ndo kale ambacho kalisemekana ni kagumu sana, Simba hawezi kushinda, sio? Unanielewa? Simba ndo alicheza na timu ya Angola, watu wakasema umeona Simba ilivyo struggle kupata matokeo hapa nyumbani.
Petro Atletico de Luanda.
Petro, hapana, ni ile mechi ambayo goli nafikiri ilifungwa na Kibu.
Ali Tripoli.
Hapana, ndo kipindi kile sasa Simba anacheza na Ahli Tripoli, inaniponyoka tu, lakini alicheza na ile timu ya I think ni Angola ile. Simba akashinda kule nyumbani kwao. Kwa hiyo Simba michezo kama hii anaiweza na anaicheza sana, sio unanielewa? Kwa hiyo ni jinsi ambavyo wanaweza wakachanga karata zao wakiwa na imani kwamba labda tulikuwa tunawaza tutaondoka na mlinda mlango gani, amekuja Jibrila Kasali, Jibo, si ndio? Yuko pale, yule ni goalkeeper nambari 1 wa taifa la Niger, sio unanielewa? Lakini amekuwa na rekodi nzuri ukimfuatilia kwenye lango, sio kipa mwenye papara na ni kipa mwenye uwezo na daraja la juu. Wamekuwa na utulivu mzuri sana Simba kwenye wakati tunasema mara wamepisha udi Azam kumtaka Fofana, mara itakuwaje, lakini kumbe wenyewe wanajua wanamtaka goalkeeper gani. Kwa hiyo tayari kwenye upande wa goalkeeping huenda asiwe na muda mrefu sana na Simba Sports, kwa maana ya kwamba ya kutrain na kuzoeana nao kimazingira, lakini ile experience yake na uwezo wake kudaka national team na kwenye vilabu huenda ikawafanya Simba langoni wakawa salama. Wanarudi na mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo kuna zile position ambazo unaziona pengine labda zilikuwa zina ukakasi, unaona kama zimepata watu fulani ambao wanaweza wakawabeba. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukawa unashusha pressure na kuamini nyuma tuna goalkeeper wa boli, mbele tuna mpika mtu wa pasi elekezi, Real Clatous Chota Chama ambaye hata mwenyewe ana furaha kurudi. Of course tunajua mechi hiyo kama Chama ataanza, na sioni kama Chama hatoanza. Yaani Simba ingekuwa katika utimamu wake ule, mwalimu asingekuwa na sababu ya kumwanzisha Chama kwa sababu labda pengine ya kupata muda mrefu wa kuwa na kikosi kutrain pamoja na nini, lakini kwa jinsi ambavyo Simba unaiona, unaona kabisa kuna mahitaji ya Chama kuisaidia Simba Sports Club, na inawezekana macho yote mashabiki, wadau wa soka watakaofuatilia mechi hiyo watakuwa wana focus kwa Chama atafanya nini. Kwa hiyo kwa Chama lile kwake ni deni, na of course ameenda kwenye timu ambayo kaizoea kivyovyote vile mazingira, kaizoea kivyovyote, ni timu aliyotoka anaipenda. Kwa hiyo naiona Simba ambayo itakwenda kujipapatua kama watakuwa serious, lakini ikatembea na rekodi yao ya kushinda ama kufanya maajabu kwenye michuano hii tu. Yaani tuwatoe huko kwenye Kosa Mapinduzi, tuwatoe kwenye NBC, tuwatoe huko. Tuwalete Simba, yani tuibebe Simba tuilete kwenye dunia yao. Labda huenda wakawatoa kimasomaso mashabiki wao.
Bwana Makoa, shukran sana.
Shukran sana pia.
Bwana huyo ni Makoa, Miss Makoa, mlinda mlango wa akiba, akikupa uchambuzi hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Simba Sports Club. Mimi ni mtani Joktani fans reporter wa mashabiki, endelea kuikumbatia Beca Onlinetv kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.